Kuna mabishano baina ya vile Mungu anavyoona kwa mtu na baina ya mtu anavyojiona. Unaona? Yaani Mungu anavyokutazama sio vile unavyo mara nyingine mtu anavyojitazama yeye. Wewe unaweza ukajiona ni mwovu sana. Yaani mimi kwa kweli sisifai kwa watu kwa sababu nishawahi kufanya 1 2 3. Yaani kazi yako ni kujikosoa kosoa tu. Huyu anasema mimi siwezi kusema kwa sababu, anatoa na sababu. Mimi nakutaka wewe, lakini watu wanamtaka Mungu. Unaona jinsi mambo yanavyoenda hapa, ndivyo sivyo? Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kukosa kujifahamu kuwa wewe ni nani. Hii shughuli ilitokea wakati wa Kristo pia, wakati anawauliza wanafunzi wake, watu wananinena mimi kuwa ni nani? Na mimi naweza nikakuuliza, watu wanakunena wewe kuwa ni nani? Alafu kama wanakunena hivyo ndivyo ilivyo kweli? Kwa sababu watu nao, watu wananena, watu wanazungumza bwana. Watu wanazungumza Eliza. Hey, wanakusema wewe. Yaani unaweza ukafananishwa mara hivi, mara hivi, mara hivi. Alafu ndivyo wanavyonisema. Ndivyo nani? Nani? Kwa hiyo mama wa Neema, kuna namna watu wanavyokusema. Na mtu kama akikusimulia, kama mimi nikikusimulia watu wanakusema 1 2 3 nimekaa hivi nimekaa hivi. Niulize na wewe unanisemaje? Yeah. Na wewe unaninena mimi kuwa ni nani? Sema. Sije kama mnafiki tu kumbe unanisemaga huko.